Bato la kwanza Yanga amechukua ubingwa, wametushinda. Bato la pili wametufunga nje ndani. Bato la tatu haya, kocha kamtaka Conte yule pale. Ahmed Ally kathibitisha kocha kweli kamtaka. Yanga wanamchukua, wanatuzidi kwenye bato hapo. Tajiri mchezaji hapo tia tuchukue. Hatuelewi shida nini, Yanga anamchukua. Haya Yanga hapa fresh, wametumiza kwa Conte. Pacome hajasaini mkataba mpaka leo. Siri msiojua, Pacome anatamani kucheza Simba. Hiyo nakubali CCM.
Unataka viongozi wa Simba wafanye umoja.
Nisikilize. Siri usiyojua, Pacome roho yake yote acheze Simba kwa sababu wachezaji wakubwa wanatamani kupendwa na nchi nzima. Shabalala kaenda Yanga kwa sababu moja. Kashapata ushabiki upande wa Simba, anataka upande wa pili, si ndio? Kwa hiyo Pacome ashazoeleka Yanga, anataka ufalme upande wa pili. Pacome roho yake ipo Simba na ndio hadi sasa hajasaini mkataba. Haya kina viongozi wa Simba mpopi mmelala.
Mpaka leo.
Ili mwanyamazishe mdomo kina Mandala. Ili mwanyamazishe mdomo kina Dr. Mo asongee. Ili wanyamazishe madomo wanaosema viongozi. Nishushe Pacome, afu niulize Mandala ongea. Mimi nitaongea. Sinaimba tu mangungu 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 sinaimba. Ah, umeishushia Pacome, umeletea Fei, umeletea Mabululu, mimi nitaongea. Niongee nini? Wewe sasa nakuuliza swali. Pacome umelitambulisha ili hapa. Yanga anatambulisha Shabalala asubuhi, nyi Pacome jioni. Kuna mbwa wote ataongea. Nani ataongea? Mimi niongee. Nitaongea nini?
Unasema nini?
Haya, Fubia kaa vizuri amemtambulisha si nani Fei Toto. Yanga yenyewe anajiona jinga.
Hujakaa vizuri Pascal Msindo huyo hapa.
Yanga anajiona jinga. Nakwambia tena, narudia. Yanga yenyewe anajiona jinga. Yanga amtambulishe Shabalala asubuhi. Jioni Simba amtambulishe Pacome. Yanga yenyewe anajiona jinga. Bato la kwanza Yanga amechukua ubingwa, wametushinda. Bato la pili wametufunga nje ndani. Bato la tatu haya, kocha kamtaka Conte yule pale. Ahmed Ally kathibitisha kocha kweli kamtaka. Yanga wanamchukua, wanatuzidi kwenye bato hapo. Tajiri mchezaji hapo tia tuchukue. Hatuelewi shida nini, Yanga anamchukua. Haya Yanga hapa fresh, wametumiza kwa Conte. Pacome hajasaini mkataba mpaka leo. Siri msiojua, Pacome anatamani kucheza Simba. Hiyo nakubali CCM.
Unataka viongozi wa Simba wafanye umoja.
Nisikilize. Siri usiyojua, Pacome roho yake yote acheze Simba kwa sababu wachezaji wakubwa wanatamani kupendwa na nchi nzima. Shabalala kaenda Yanga kwa sababu moja. Kashapata ushabiki upande wa Simba, anataka upande wa pili, si ndio? Kwa hiyo Pacome ashazoeleka Yanga, anataka ufalme upande wa pili. Pacome roho yake ipo Simba na ndio hadi sasa hajasaini mkataba. Haya kina viongozi wa Simba mpopi mmelala.
Mpaka leo.
Ili mwanyamazishe mdomo kina Mandala. Ili mwanyamazishe mdomo kina Dr. Mo asongee. Ili wanyamazishe madomo wanaosema viongozi. Nishushe Pacome, afu niulize Mandala ongea. Mimi nitaongea. Sinaimba tu mangungu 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 sinaimba. Ah, umeishushia Pacome, umeletea Fei, umeletea Mabululu, mimi nitaongea. Niongee nini? Wewe sasa nakuuliza swali. Pacome umelitambulisha ili hapa. Yanga anatambulisha Shabalala asubuhi, nyi Pacome jioni. Kuna mbwa wote ataongea. Nani ataongea? Mimi niongee. Nitaongea nini?
Unasema nini?
Haya, Fubia kaa vizuri amemtambulisha si nani Fei Toto. Yanga yenyewe anajiona jinga.
Hujakaa vizuri Pascal Msindo huyo hapa.
Yanga anajiona jinga. Nakwambia tena, narudia. Yanga yenyewe anajiona jinga. Yanga amtambulishe Shabalala asubuhi. Jioni Simba amtambulishe Pacome. Yanga yenyewe anajiona jinga. Hujakaa vizuri, hajapumua vizuri, afei huyo. Hajaenda vile Mabululu afu kuisha habari. Wote sisi tunaimba, wote tunaimba sisi Moma Ngungu Moma wote. Wewe ni mtu ataongea Simba.
Watu wana inakuwaje Pacome leo yupo?
Ndio hiyo sababu viongozi wa Simba anashindwa kudili na mashabiki kwenda nao hivi. Shabiki ana haki ya kulalamika kwa sababu shabiki kazi yake kupata furaha. Haiwezekani kila basi sisi tuzidiwe afu sisi tunyamaze. Tuzidiwe tufungwe, tuzidiwe tuchukue ubingwa, tuzidiwe tuchukue wachezaji. Hapa hapa kwenye wachezaji tafuta furaha hapa hapa kabla Simba Day ili upate mvuto wa Simba Day. Ili upate mvuto watu wanunue jezi. Hapa hapa, hapa hapa. Hii naomba tu kodi viongozi. Hii tunaenda nayo. Wasinichukue mimi naongelea ujinga. Hii kodi na hapa. Washabiki wa Simba washapoteza imani na timu. Ili kurudisha imani za mashabiki hapa hapa Pacome ana mkataba yule. Nini na Pacome? Wao wanatambulisha Shabalala yeye usiku Pacome. Hajakaa vizuri Fei, hajakaa vizuri Mabululu, afu uone Simba Day kama uwanja hujaja.
So inakuwaje mpaka leo Pacome?
Yupo tu. Wewe kwa akili yako kama Mpanzu hapa ana mkataba angebaki sasa.
Yaani unasema ingekuwa
Kwa akili yako Mpanzu ndo ana mkataba kama Pacome vile ungemuona sasa. Yanga anavyopenda sifa.
Kwa Sofi, kwa akili yako Mpanzu hana mkataba kama Pacome vile.
Bwana Mandala.
Ungemuona anakaa mjini.
Mpaka leo hii yani tangu ligi.
Hapa tu ana mkataba muda wote amemvalisha jezi. Hadi kama ushajiba jina la Mpanzu tayari. Yeye anaitwa si Mpanzu nani?
Hapo na mkataba.
Hapa ana mkataba na Simba tayari jina lake sasa hivi kama Mpanzu eti.
Ingekuwa yuko Afrika kama
Yaani kwa mfurika kama Pacome yupo sasa yupo. Na hapo ndio viongozi wa Simba wanapofeli. Unahangaika wewe nini babu? Hapa hapa tutane dawa. Hapa hapa Pacome sana mkataba mjua anataka shilingi ngapi Pacome?
Akina Dickson Job yuko.
Ah, Job achana naye. Pacome anataka shilingi ngapi? Oh brother sini nani usongee sana. 500 hiyo hapo. Pacome anakataa yule kwa mwezi 50. Anakataa yule Pacome atakataa na jeule kukataa. Njoo vaa nyekundu. Tunabadilishana. Wakichukua kwetu si mwekundu, sisi tunachukua kwa njano.
Maisha yaendelee.
Wakichukua kwetu mweupe, sisi tunachukua kijani. Tunabadilishana. Aongee mtu huko na Mpanzu huko na Pacome. Fei kule juu na Mabululu. Bayani yote. Narudia, huku Mpanzu, huku Pacome, Fei katikati, mbele Mabululu, kabeba ile PSG sijui nani bebe ya Chelsea sio alichukua kombe la dunia lete.
Yanga Afrika waje.
Lete Yanga. Na nisikilize, safu ya ushambuliaji ya Simba ni hivi ninavyosema mimi. Huku una Mpanzu, huku una Pacome, katikati Feitoto, kule juu Mabululu, Chelsea ya dunia yote hapa.
Leta hapa.
Lete!
Simba anafanya miujiza.
Lete! Lakini ndio hivyo, shida ndio viongozi wetu wanaelewa.
Sema kwa hivi lakini Yanga anatishia amani kama wao yaja.
Yanga, yani Yanga anapaa kiburi na viongozi. Mimi
Yaani kwa mfano hao hizo sajili unazosema hamna. Afu Yanga
nisikilize, umeona Yanga alivyo? Sio kama eti kweli Yanga anaenda kushinda Simba. Ila viongozi wa Simba maamuzi yao, maamuzi ya viongozi wa Simba yapo low quality tofauti na maamuzi ya viongozi wa Yanga. Wewe sasa unaweza kuwa na milioni 10, mimi nikawa na 500,000, lakini ukawa na maamuzi ya haraka kufanya kitu kuliko mimi mwenye milioni 10. Siamini kwa sababu Kigoma tajiri namba 1 Afrika ni Mo. Kwa hiyo Simba tajiri wake anaenda kuliko nani? Tajiri wa Yanga. Shida ipo kwenye maamuzi. Viongozi wa Simba ndio maana nakwambiaje, yule Mpanzu kupana mkataba na Simba. Pacome ana mkataba na Yanga mpaka sasa hivi. Na kwa siri hiyo baba. Kagoma kusaini mpaka sasa hivi. Mnamwacha nini baba Pacome wote?
Hao wanataka mpaka ulie.
Nianze tena nianze kulia, tuongee wewe Mandala tumika.
Hao wanataka uimbe tuleteni Pacome, tuleteni Pacome.
Tuanze kupiga mibango tena. Na hapa kodi, mimi sio hapa kodi. Sasa hivi shabiki sasa tuwaelewe viongozi. Mimi nakwambia ukweli. Na tukienda hivi hivi Simba Day itadolola. Hii Simba Day si dolole. Hili kelele ziishe kwa mashabiki. Lete Pacome, nakwambia akileta Pacome hakuna mtu yoyote atalaumu uongozi. Ashushwe Feitoto, hakuna shabiki atalaumu uongozi. Lakini kwa staili hii Conte sana na Yanga, mmekaa kimya hivi. Shabalala tambulisho Yanga. Alafu uje tuletee sijui nani katoka wapi?
Molice Abraham.
Hata tumjui sisi katuletea nani? Sisi sitakuelewa. Tupigie KO Yanga pale. Tupigie KO kama ule msimu vile Yanga wanamtaka Bernard Morrison mchezaji wao. Asubuhi tunatambulisha Bernard Morrison.
Ile iliwapa afya ile.
Chozi hili. Chozi hili. Yaani wewe watu wameenda hadi kasi na bado akashindwa.
Hivi ile ilikupa afya sana.
Ah, ile ni dereva huyu.
Yeah.
Ah, ile huyu. Watu wameenda kasi kule na ameshindwa.
TFF wamekesha pale.
Shindwa. Watu walipiga pini. Sijui yuko kwa Spopo, unamjua Spopo unamsikia. Lile jini lile Spopo lile. Kwa hiyo ana macho yake kuangalia hivi.
Lakini wana kuna mashabiki wa Yanga wanasema wana Simba sasa hivi kidogo hata mnaomba Mungu injinia apate ubunge kule Kigamboni.
Mara mia jamani, aende akae. Na mimi nitakula nitapiga. Walai tena ninampigia kampeni. Injinia ndakupiga kampeni. Yaani lengo langu ukakae mbunge kule Yanga uache. Kampeni mimi nitavaa CCM.
Bure.
Nitamnadi stana hata mia yake.
Kwa nini?
Wamchagua aende kule kwenye bunge huko akae huko, tuache sisi kwenye mpira huko.
Kwa nini?
Anatupa pressure si muda wote. Pressure akae mbunge huko bungeni. Wafikiri nchi yake kama bungeni atamsikiliza si yani kama kachukua mchezaji. Aache kufuatilia maji huko bungeni afuatilie mipira.
Aache kuwatumikia watu wa Kigamboni.
Si ndio hapa afuatilie Yanga. Mungu saidia Mungu injinia apate ubunge. Mimi napiga promo bure hata mia sitaki.
Unaenda na kufunga kabisa.
Sitaki. Mia sitaki promo baba akichukua ubunge mimi napumua hivi.
Utafunga muda gani kwenye maombi?
Yaani mimi nitaswali, nitafunga. Yule bwana apate ubunge. Yule akishapata ubunge majukumu yanapungua Jangwani bwana. Hawezi kupeka simu ya Kamwe, hata kupeka mradi wa maji akamsikiza Kamwe tunamtaka Simba Bululu nani? Asikize. Hata kusikiza wananchi.
Mwambie Mpanzu amemaliza mkataba.
Eti Mpanzu, wakati wananchi washawaambia nataka maji yatoke. Baba injinia gombea, gombea ubunge. Injinia unapita baba, shughuli imeisha hiyo, umepita.
Akitoka mtawanyanyasa.
Wao watakoma. Watakoma. Na mwenyewe anamwombea mbunge unajua nani? Unajua mgeni anamwombea mbunge nani? Mangungu.
Mangungu gombea ubunge. Wewe gombea ubunge. Mangungu kutuache. Akagombea ubunge kule na yeye. Mangungu gombea ubunge.